Sisi kama viongozi kimsingi hatutakiwi kujihusisha na shughuli za kiutendaji zinazohusiana na mamlaka yetu au na halmashauri tunayoisimamia, kwa sababu kama unajisimamia wewe na wewe ukawa na interest zako mle kwenye utoaji wa maamuzi, inakuwa ni ngumu kidogo.
Ndugu zangu, mitungi hii ya gesi matumizi yake ni ya ghali sana. Maanake mtungi mmoja ni kuanzia 45,000.
Unatoaje maamuzi ambayo pengine na wewe una maslahi binafsi pale? Kwa hiyo kwa maana nyingine utatoa maamuzi ambayo lazima yatafeva upande wa maslahi yako badala ya kusimamia msimamo ambao ni wa kweli na msingi wa haki.
Na mtu akilazwa akawekewa mitungi, manake akawekewa gesi, manake anaweza akatumia mitungi mitatu mpaka mitano kwa siku.
Kwa hiyo ni swala ambalo lazima tuhakikishe kwamba tunajiepusha nalo ili kuhakikisha ubora unapatikana kwenye miradi yetu.
Sasa unaweza ukapiga hesabu hapo gharama yake. Kwa hiyo ni ya ghali kidogo, na
Na sio hiyo tu, hata kituo cha afya hapa, kituo cha afya hichi miaka mingapi inajengwa kituo kimoja tu mpaka leo. Maanake tunawatesa hata wananchi wetu. Wananchi wa kutoka huku analazimika kwenda kule nini wanaita ile hospitali inaitwa nini?
of course gharama zake ni kubwa kuzimiliki,
Bomani.
kuzipokea. Na sijui kama tutalipia wizara, au wataalamu wa bima kama labda
Lazima kwenda Bomani kote huku kwa gharama ya nani? Sisi tumeangalia tu kituo kinakwenda ovyo, hakijasimamiwa, na sisi tumekaa kimya, we are comfortable on that. Kwa hiyo maana yake lazima tuliweka mkono pale. Sasa kama uliweka mkono, utaendaje kusimama hadharani useme nyinyi hamjafanya kazi yenu ipasavyo? Kwa lazima tuhakikishe kwamba eyes on hands off kwenye miradi yote inayoendelea kuanzia sasa.
unaweza ukakuta meno wanajitoa wenyewe.
Haya ya nyuma yaliyotokea, mimi sio kazi yangu, kuna watu wanafanya kazi zao, wataleta matokeo yake.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunachukua tahadhari, na swala hili kwetu sisi kwa watu wa Tarime ni muhimu zaidi, kwa sababu ukizingatia mwingiliano wetu
Lakini tunapoendelea kuanzia sasa, tuanze upya, miradi isimamiwe kikamilifu, na sisi tukisimamia on the same spirit ya eyes on hands.
Kwa hiyo tunatakiwa madiwani tuwe mbali na miradi ya halmashauri ili tujenge halmashauri yetu, na miradi ile ambayo imekwama kwa muda mrefu basi ifanye nini, isonge mbele, tufanye kwa wakati, iishe kwa wakati.
jitokeza kupata chanjo ya uviko 19, na tutoe kwa nini tunasisitiza chanjo hii.
Na akatoa mfano kuhusu hospitali ya Nyamwaga na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa DC kwa sababu ni kikao cha kwanza, lakini ametoa nasaha nzuri za kuijenga halmashauri yetu. Kwa hiyo tunaomba tu tumpe ushirikiano na yeye atupe ushirikiano ili tuendeleze halmashauri yetu.
Mtu akilazwa akawekewa mitungi, manake akawekewa gesi, manake anaweza akatumia mitungi mitatu mpaka mitano kwa siku.
Lakini mkuu wa wilaya DC ameliongelea vizuri sana na amesisitiza kuhusu ubadilifu. Hatakubaliana kushirikiana na mtu mbadilifu ambaye haendani na sera ya sasa hivi ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kuendeleza miradi yote iende kwa wakati na iishe kwa wakati.
Sasa unaweza ukapiga hesabu hapo gharama yake. Kwa hiyo ni ya ghali kidogo, na
Miradi isichukue muda mrefu, lakini wanaponunua vifaa wanunue kwa wakati na kwa bei iliyopo, ili miradi iishe kwa wakati, tumalize mradi mwingine tuanzishe mradi mwingine.
Ni kweli kwamba unapo mtumishi yoyote au diwani yoyote hatakiwi kujihusisha na masuala ya kibiashara ndani ya halmashauri, kwa sababu ni tumekula kiapo.
au watu wapokee chanjo. Ni kwamba mtu akishapokea chanjo hii, kama mnamsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais,
Mfano mimi ni diwani, nimekula kiapo kutumikia wananchi. Sasa ninapojihusisha na suala la biashara ndani ya halmashauri yangu, maana yake najiangusha mimi mwenyewe, siwezi kujikagua, lakini pia siwezi kuhoji, lakini pia naweza nikatumia hata rushwa ili kuhakikisha kwamba kazi yangu ile inafanyika.
kwamba unaweza ukapata maambukizi, lakini ukipata maambukizi yale hayatakuwa na madhara kama kwa mtu ambaye
Lakini pia unaweza ukachelewesha hata mradi, unaweza ukachelewesha mradi ulikuwa umekamilika ndani ya miezi 6 au miezi 3, unaweza ukaenda mpaka mwaka mmoja kwa sababu una interest nao.
hachanja. Kwa hiyo tunapochanja maanake tunajikinga ili tusiingie kwenye hali ambayo ni mbaya.
Kwa hiyo hicho kinaweza kikakuondolea, lakini pia sifa katika utendaji wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.